Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar ala ma hadana, Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'am, walhamdulillahi ala ma ablana. Ayuha almuslimun, awalan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lil iman wa shar'a lana mawasim alkhairi wal ihsan. Nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuhudhuria katika swala ya Eid al-Adha ambayo inaitwa ni Eid kubwa. Bila shaka jina linaloitwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni kikubwa, basi huwa ni kitu muhimu kuweza kuhudhuria na wewe ukaweza ukafaulu kupata manufaa yake katika siku kama hii. Utaona katika salatu Eid al-Adha mwisho mwisho wa takbir zinabadilika. Baada ya kumaliza kusema walillahi Allahu akbar walillahi alhamdu, huwa tukisema Allahu akbar ala ma hadana, tunamfanya Mwenyezi Mungu kuwa mkubwa kwa yale ambayo ametuongoza sisi. Kisha tunasema Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'ami, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumfanya mkubwa akaturuzuku kuweza kuchinja, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ile mifugo ya wanyama. Kisha mwisho takbiri namaliza walhamdulillahi ala ma ablana. Hizi zote tunazozitoa katika takbir tunatoa katika Qur'ani tukufu. Katika ma razaqana min bahimatil an'ami ni katika hii aya inatufundisha liyashhadu manafia lahum, ili watu waweze kushuhudia manufaa yao walioyafanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wayadhkuru isma Allahi, waweze kulitaja jina la Mwenyezi Mungu fi ayami maalumatin, katika masiku maalumu, hizi siku 10 za Dhulhijja. Katika Qur'ani inatueleza Ramadhani, inatuambia ni ayyamu ma'dudatin, siku zinazohesabika. Lakini akija katika Eid al-Adha siku 10 hizi anatuambia ni ayyamu ma'lumat, siku zinazojulikana za kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zinazojulikana maalumu, ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Hili neno tunalolitaja katika takbiri hizi. Kisha katika alhamdulillahi ala ma ablana, hapa natukuanisha Mwenyezi Mungu kuhusu kueleza kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salam, kwa sababu neno ablana, kisha kueleza kisa mpaka mwisho cha Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu akasema inna hadha lahuwal bala'ul mubin, akasema huu Ni mtihani mkubwa aliopewa Nabii nani? Ismaili alayhi salam na baba yake Ibrahim. Tuna itisali kubwa kati yetu na Nabii Ibrahim alayhi salam, japokuwa Nabii Ibrahimu ni mtume yuko mbali zaidi kuliko ummati Muhammad, kwa sababu yeye alikuwa nyuma huko karibu, akitoka Nabii Nuh ndio kuja Nabii Ibrahim alayhi salam. Kumepita mengi maelfu ya mitume ndani yake, lakini utaona ya kuwa Uislamu ummati Muhammad pamoja na Nabii Ibrahim wanamuona ni mtu tuko karibu zaidi na yeye. Utaona katika kufuata mila, Qur'ani inatuambia tufuate mila ya nani? Na Nabii Ibrahim alayhi salam, ikisema thumma auhaina ilaika, sisi tumekupa wewe wahi Bwana Mtume Muhammad, anittabi millata abikum Ibrahim, muweze kufuata mila za mtume wenu Nabii Ibrahim alayhi salam. Kuna mafungamano Nabii Ibrahim mpaka hili jina la Uislamu. Qur'an inasema huwa sammakumul muslimina min qablu, yeye ndiye amewaita nyinyi Waislamu kabla ya hapo, kupitia maombi yake. Ikawa nasema katika wakati akijenga ile Alkaaba ile, akisema rabbana waj'alna muslimaini, ewe Mola wetu tufanye sisi mimi na mtoto wangu Ismaili tuwe Waislamu. Kisha akasema ya kuwa uweze wa min dhurriyatina, na vitoto wetu vizazi vitakuwa kuja, ummatan muslimatan laka, uwe utakuwa ni umma Waislamu kwako wewe. Kwa hivyo utaona namna tunavyofungamana zaidi na Nabii Ibrahim alayhi salam. Idi peke yake haina maana ya kuchinja peke yake, bali Idi kuna matangazo maalumu kuweza kukubali ya kuwa sisi na Waislamu kama Nabii Ibrahim alayhi salam alivyotuita sisi Waislamu. Kuna salatu Ibrahimia, salatu ya Ibrahimia hii inamtaja Nabii Ibrahim pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna mitume wengine wote ambao tunaweka karibu kama hapo, na wengine hata katika sala wanaisoma salatu Ibrahimia. Tunaposema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kisha tunasemaje? Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Mafungamano yetu yako karibu sana na Ibrahim alayhi salam. Hata katika adhanu fi nnasi bil haji, kuwaita watu kwenda hija, wale wanaoenda hija wote wanaitikia hili neno kusema labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik, wanaitikia adhani aliyoitoa Nabii Ibrahimu katika zama za nyuma huko. Kuangalia mafungamano yetu kati yetu na Alkaaba aliyoijenga Nabii Ibrahim na Ismail, tukaambiwa sisi tuweze kuielekea ile Alkaaba ile. Uangalie katika kudhahi, alianza kudhahi Nabii Ibrahim alayhi salam, na sisi ndio tunadhahi katika siku hii ya leo. Angalia katika kusai, alianza nani? Ibrahimu aliyeka mambo kama yale, kutufu, kwenda Mina, kwenda Arafa, zote hizi zinafungamana na Nabii Ibrahim alayhi salam. Na ndio utaona katika aya inayosema wa inna min shi'atihi la Ibrahim, miongoni mwa wafuasi wake yeye ni Ibrahim. Hapa hii mwelezi ya kuwa Nabii Ibrahim ndiye mshia, yani Nabii Ibrahimu kuna hii he ambayo ni dhamiri. He hii wengine wanairudisha kwa Nabii Nuh alayhi salam, na wengine wanairudisha kwa wa inna min shi'atihi, miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika Idi ambayo tunaikumbuka siku ya leo, huwa mara nyingi tunaweza kughafilika, na kwetu sisi zaidi ni kuelekea kwa Mola wetu katika kufanya mazuri. Yani ulimi wako siku ya leo watakikana uzungumze maneno mazuri, uyakumbuke maneno mazuri uliyofanya huku nyuma, Kwa sababu Idi mpaka Idi huwa ni mwaka. Ujiangalie hisabu yako kwa Mwenyezi Mungu imefika ngapi, uiangalie makosa yako katika mwaka huu umeyafanya makosa mangapi, ili hapa ulipo usiondoke mpaka madhambi yako yaweze kusamehewa kama siku ya uliozaliwa wewe, kwa sababu ya sikukuu kama hii. Kama wale walioenda Arafa ya kuwa madhambi yao yote wamefutiwa, kama yule aliyeweza kufunga siku ya jana na kuomba dua, madhambi yake yote yameweza nini? Kufutwa. Na sisi tutarajie katika siku ya leo tukiinuka tunakuwa dhamban maghfuran, madhambi yetu yote yamekwisha kufutwa. Idi haimaanishi kuvaa nguo peke yake, lakini Idi inakukumbusha kumwogopa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hiyo inakukumbusha ikiwa mavazi yako meupe uliyovaa, ulioingia katika msikitini, ujifananisha umeingia katika kaburi. Utakapo msikitini kutoka, ujifananisha kwa mimi nimetoka ndani ya makaburi naenda kuchukua kitabu changu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utarajia
Kwa kitabu changu kwa kuwa nimetoka mahali pema, nitapokea kwa mkono wa kulia. Utarajia ya kuwa pepo
la Mwenyezi Mungu, uwe na matarajio ya kuwa mimi nitayapata pepo kama hii, tuweze kufaulu kati yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.